Yeah, ni aje mtazamaji BinaTv popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa. E bana, jukumu langu ni moja tu, kuletea zile update kuhusiana na yale matukio ambayo anafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Leo katika pita pita zetu bwana, tumekutana na hii hapa kuhusiana na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA. Wamefanikiwa kuwaua fisi wawili walioripotiwa kupora mtoto na kumjeruhi katika kijiji cha Nsola wilaya Magu mkoani Mwanza, ambapo fisi mmoja amekutwa na irizi mkiani kama inavyoonekana kwenye picha ukiswipe. Afisa uhusiano mkuu TAWA Vicky Kamata amenukuliwa akisema tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2023 ofisi ya Detachi Mwanza ilipokea taarifa ya fisi kupora mtoto na kumjeruhi katika wilaya ya Magu, kata ya Nsola, kijiji cha Nsola, ambapo kikosi cha askari watatu kilienda katika kijiji hicho kudhibiti fisi yao. Askari hao walifanikiwa kuwaua fisi wawili na mmoja kati ya fisi hao wamekutwa na irizi kwenye mkia kama inavyoonekana kwenye picha. E bana, hayo ni yale ambayo yametokea Mwanza kuhusiana na taarifa ambayo inatembea sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA, ambapo wametoa taarifa kuhusiana na tukio la kuuawa kwa fisi wawili, ambapo kwa hali isiyo ya kawaida fisi mmoja amekutwa akiwa na irizi mkiani kwake. Na kuhusiana na taarifa hizo ni kutokana na kuwapo kwa taarifa fisi yao kupora mtoto na kumjeruhi katika kijiji cha Nsola wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Hayo ni yale ambayo yameweza kutokea kule jiji la Mwanza kuhusiana na kuuawa kwa fisi wawili. Lakini jambo la kustaajabisha ni kuhusiana na fisi yao, mmoja kati ya fisi yao ambao wameuawa kukutwa akiwa na irizi maeneo ya mkiani. Sasa najaribu kusoma kupitia wale ambao wameandika komenti kuhusiana na taarifa hii. Kuna huyu anaitwa Sweet Mo. Jamaa anasema kwamba kuna fisi aliuawa Ngudu Kwimba, alikuwa ameandikwa ruti za magari. Bana, hizi ni zile komenti za watu ambao wameweza kuandika kuhusiana na taarifa hii. Lakini kuna huyu anaitwa Cox Dawa anasema du, kweli dunia imelaa fokon hadi fisi wanavaa irizi. E bana, jamaa anastaajabu kuhusiana na hii taarifa kuhusiana na fisi huyo ambaye ameuawa na kukutwa akiwa na irizi. E bana, kwa ambao unatazama kupitia BinaTv, una lipi la kuchangia? Dondosha maoni yako zeni, nitakuja kusoma kwa yale ambayo utakuwa umeweza kuiandika. Kwa more story, mob info, kijanja infotainment, join us kupitia BinaTv any days any time, kuletea yale matukio ambayo atakuwa anafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Kama ndako hapa Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa.